Tutamzungumzia golikipa namba 1 Aishi Manula ambaye amefanikiwa kujiunga na klabu yake ya zamani ya Azam FC. Je, kurejea kwake kutarejesha kiwango chake, kutarejesha heshima yake, na je, kutarejesha namba yake tena pale Taifa Stars?
Yule kwanza kwa lazima ulikubali. Katika magolikipa waliopita miaka 10 mfululizo hapa nyuma, yule golikipa bora. Hilo hakuna analolipinga.
Nakubali.
Japokuwa binadamu unakwenda kuna muda unapitia changamoto.
Changamoto.
Hata muhindi mwenyewe anakuambia kabigush kabigamu. Binadamu atapitia vipindi hivi, huzuni na furaha.
Viwili.
Kwa hiyo sasa hivi yule bale alipitia huzuni, furaha inakuja kule, atawafurahisha na atafanya kazi.
Atafanya vizuri. Kwa hiyo unamuona mbali.
Atafanya vizuri. Imani ninayo.
Unamuona Tanzania wani karudi tena.
Yule Tanzania wani anarudi na kule atasaidia sana. Yaani wamefanya chaguo sahihi.
Kabisa.
Lakini sio sahihi wao kwamba kuja kuchukua ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inabaki Simba na Yanga.
Kwanza Manula sio mbovu. Jambo la kwanza ni kipa mzuri. Sherehe. Inaweza ikawa vizuri kama atakaa kwenye ubora wake, bonge la kipa. Ushaelewa?
Ndio.
Lakini inawezekana ikawa bwana kwenda kwa Manula pale kuna changamoto inaweza ikatokea. Lakini ukumbuke Manula alikuwepo Azam. Ushaelewa? Alikuwepo Azam pale pale. Na alikuwepo aloendelea na ambao hapo muda aliokaa hajachukua ubingwa. Kwa hiyo inawezekana kama atarudisha kwenye kiwango chake vizuri kama cha zamani, akaleta changamoto tena yani Azam.
Nikikuuliza wewe hivi kwa sasa hivi Tanzania wani, kwa maana kwamba kipa namba 1 wa Taifa Stars ni nani? Utamtaja golikipa gani?
Kwa sasa hivi bado atabaki kuwa Manula.
Manula.
Atabaki kuwa Manula, yani serious.
Sawa, kwa maana
Atabaki kuwa Manula hata kama kwamba hajakaa kwenye nini, lakini kama Manula yupo kwenye ubora. Makipa kigeni wa ndani hapa hakuna kumfikia Manula.
Aishi Manula anatakiwa ajitume, arudishe kwanza fitness kwenye kiwango chake. Maana kwa kweli pale Simba wamemvuruga. Wamemvuruga kiakili, wamemvuruga kimchezo. Yaani kifupi kwamba inatakiwa ajitume ndipo aweze, lakini akijituma akasimama, Aishi Manula bado ni golikipa mzuri. Tena mzuri kabisa, na anawezekana akainua Azam, kwa sababu kweli Azam haina golikipa mzuri mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ajitahidi kujituma Aishi Manula, anaweza akafika mbali.
Sawa. Jamali, nikukuuliza leo, kipa namba 1 wa Tanzania ni nani? Utanitajia nani?
Mimi nakutajia yani mwananchi au ni wa Taifa Stars? Yeah.
Kipa namba 1 wa Taifa Stars ni nani?
Bado atabaki kuwa ni Aishi tu.
Bado atakuwa ni Aishi.
Aishi tu.
Kwa hiyo na akifanya vizuri akiwa Azam pale, namba yake itabaki pale pale.
Bado itabaki pale pale kwenye Taifa Stars, atabaki pale pale. Aishi bado akijituma bado yuko vizuri. Ndio maana nasema kwamba ajitume, arudishe nguvu yake na uwezo wake ambao alikuwa nao ule mwanzo. Yaani asibweteke kusema kwamba sasa nimerudi hapa, nifanye hivi, hapana. Arudi kwa nguvu zote, ajue kabisa kwamba jamaa wamenifelisha. Kwa hiyo ili kuwaonyesha kwamba mimi bado nina nguvu na nina uwezo, afanye mazoezi ya kutisha, anarudi katika mfumo wake.
Sawa sawa.
Aishi Manula kama kafanya jambo la busara kuondoka Simba, kwa sababu kazi ya mchezaji ni fupi sana, yaani umri wa mchezaji ni mfupi sana, miaka 10, 13 mpaka 15. Sasa hivi timu ya taifa nikuuliza golikipa nani, unayumba, yaani hautonipa jibu exactly, lakini golikipa kama Aishi Manula ameshacheza muda mrefu, amesha prove kwamba ni kipa ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo kwenda Azam sio kurudi nyuma, atapata match time, atarudi fitness yake itarudi, lakini inawezekana akarudi kwenye peak na akawa na msaada kwenye timu ya taifa na hiyo Azam mwenyewe. Kwa hiyo ndio athari ya kwanza ambayo naiona kwake yeye binafsi kama Aishi atapata match time, kwa sababu ndio kitu cha msingi. Lakini kwa Simba, Simba haina athari, ni timu kubwa. Kuondoka kwa Aishi Manula kama walivyoondoka wengine tu, kama alivyoondoka Chama na wengine, Simba wao wanatakiwa watengeneze utaratibu, wanyooke. Kama wanaamua kufanya siasa wafanye siasa, wasiwachanganye washabiki wao na wapenzi wao. Kama wanaamua kucheza mpira wacheze mpira.
Sawa. Spider naye Simba tunasikia kwamba mkataba wake umemalizika wa saini wa mwaka mmoja. Swali ni je, ataongeza mkataba? Lakini pia tetesi zinasema anaweza akaondoka, wakala wake akamtafutia, kwa sababu gharama za Kamara pale Simba ni kubwa. Ni mchezaji namba 2 gari pale Simba, kwa hiyo ana uwezo wa kuondoka. Je, Kamara naye akiondoka Simba, Manula hivi kaondoka, unafikiri katika lango la Simba hutayumba?
Simba ni timu kubwa kama ilivyokuwa Yanga kwa hii Afrika Mashariki. Kwa kumpata kwanza sio kumpata, wachezaji wenyewe wanatamani kucheza hizo timu. Kwa kuondoka kwa mchezaji mmoja kwa kuwazuia, unless kuna changamoto kama tunavyosikia, inawezekana pesa za usajili labda haziwi kama vile zinavyotolewa, maana yote tunayasikia, hatuna ushahidi nayo.
Ndio.
Au inawezekana mtu wa pesa ndio mkono wa bilika, inawezekana kwa sababu hakuna ushahidi.
Hakuna ushahidi.
Kwa cha msingi Simba timu kubwa inaweza kununua mchezaji anayemtaka.
Kuondoka kwa Kamara hakuwezi kuathiri jambo lolote kama wanao mtu ambao wamemlenga vizuri. Kwani Kamara alitoka wapi? Tulikuwa tumjui, na hata kama tulikuwa tunamjua tulikuwa hatuja focus kwake watu wote, lakini alipokuja Simba basi ndo tukamjua Kamara. Lakini bila Simba hata asingekuja Simba hata leo asingekuwa anazungumzwa. Kwa kama amepata maslahi sehemu anaondoka, Simba amruhusu aondoke. Kwa sababu naye ana changamoto zake, ana makosa chungu mzima. Na hata ukiangalia safari hii magoli mengi yaliyofungwa Simba, 50% yale magoli Kamara ana mchango, kafanya tu mistake ambazo ni kutokuwa umakini kama golikipa. Ambao tuseme kwamba asingekuwepo asingetokea, hiyo ni kama kada ilishapangwa itatokea. Lakini Simba kama Simba wajipange, watengeneze utaratibu mpya wa kikosi chao, waweke kikosi kiwe kizuri, waache bla bla. Kama wanataka kufanya siasa wafanye siasa, kwa sababu hata ile la juzi ile la kwenda kucheza wamewa disappoint washabiki. Wao walitakiwa waende wafike uwanjani wa warm up waondoke. Nadhani ilikuwa ni suluhu nzuri tu. Yanga angepata point 3, wao wasingenyang'anya point na wangekuwa wao ndio washindi. Na mpaka leo tungekuwa tunazungumzia Simba kama washindi kwenye hiyo vurugu vurugu yote. Lakini kitendo cha kwenda kucheza washabiki hawajui, wachezaji wenyewe inasemekana hawakuwa na fitness. Ni kwenda kuwapa ushindi Yanga. Sio ushindi ndani ya mechi, hata nje ya mechi. Kwa hiyo lile wamewakosea washabiki wao. Warudi nyuma, wawaombe radhi na warekebishe. Kwa sababu kinachowaumiza watu siku zote kwenye maisha ni finishing. Unaweza kuwa na jambo zuri, finishing ikiwa mbovu, autoboy. Hata timu unaweza mkawa mnapiga vyenga, mnazuia vizuri na nini, lakini kama nyinyi finishing yenu mbovu.
Manula amefanikiwa jana kutambulishwa Azam FC. Unafikiri kurejea kwake kwa Azam kutarudisha kiwango chake? Kutarudisha ile Azam ya zamani, ile Azam ya Manula?
Haimaanishi hivyo
Kwa nini?
kwamba
Yani Manula kurejea Azam FC hapa katikati kapitia changamoto, majeraha, kutopata namba. Kwa hiyo wengine wanahisi labda kiwango chake kimeshuka, lakini yeye kurejea Azam kutarejesha kiwango chake, lakini pia kutaipa matokeo chanya Azam.
jinsi atakavyokuwa yani mapambano yake ndio atakayomuonyesha atakayoleta uwezo wake.
Mapambano yake ndio yataonyesha uwezo.
Atakayoonyesha uwezo wake.
Kwa hiyo manake asipopambana
Asipopambana vile vile atarudi tu benchi.
vile vile, ila akipambana uwezo wake unaweza kurudi.
Ni vile vile. Akipambana uwezo wake unaweza kuonekana tu.
Sawa, nikikuuliza wewe kipa namba 1 wa Tanzania ama Tanzania 1 kwa hivi sasa ni nani?
Kwa hivi sasa Tanzania 1 kwa sasa hivi hapa kuna ushindani unajua kidogo.
Sawa, ushindani, ila wewe ndio una chaguo lako, lazima uwe nalo. Sema yule dogo mtamu sana. Huyu nafikiri ndio Tanzania
Tatizo mimi ambalo nimeliona ni kwamba watu hawapewi nafasi.
1. Hiyo ndio changamoto.
Hiyo ndio changamoto.
Lakini sasa mimi nataka wewe unitajie nani Tanzania 1 kwako wewe.
Kama ingekuwa anapewa nafasi zaidi, yani vizuri nani huyo kipa wetu wa Simba huyo Ally Salum.
Alisali.
Mimi nilikuwa naona alikuwa anaanza, alikuwa ana kasi nzuri.
Sawa, kwa wewe Ally Salim ndio Tanzania 1.
Ally Salum, mimi nilikuwa namuona kwa vizuri.
Bana, nashukuru sana kwa muda wako.
Basi asante sana.
Shukrani.
Karibu tena.
Asante.